Utunzaji wa siri za serikali. Jambo hili ni muhimu sana sana, na hasa katika kipindi cha utandawazi na matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, itawapasa mzingatie kuwa siri ndiyo uhai wa serikali. Hivyo ni lazima kudhibiti uvujaji wa siri za serikali. Epukeni kabisa kutumia mitandao ya kijamii kama WhatsApp ama email binafsi kwa kutuma nyaraka za serikali. Aidha, kwenye hili naamini watoa mada mtatoa msisitizo kuhusu matumizi ya walinzi binafsi. Wamekuwepo watu wanajichukulia walinzi binafsi, bodyguards, na waandishi wa habari binafsi katika ofisi za umma. Sasa zipo taratibu za kufuata endapo itabainika kiongozi anahitaji kupatiwa wasaidizi wa aina hii. Kwa hiyo zingatieni taratibu zilizopo na sio vinginevyo. Kiongozi asipofuata utaratibu unaotakiwa kuwapata watumishi hao na kuamua kujitafutia mwenyewe, wakati mwingine inakuwa si salama hata kwa kiongozi mwenyewe na hata siri za serikali. Lakini pia kuweni makini na maneno mnayozungumza, kupigapiga stori na wasaidizi wenu, hususani madereva wetu na watu wengine mnapokuwa nje ya ofisi zenu au hata sehemu za starehe, ili kuepuka kutoa siri za serikali.